Sina haja ya kuyataja, lakini yapo na ni mengi. Maana yake hii ni nini? Ni unabii unaotimia kwa saa hii, ili kujua, kwa sababu huo wakati wa nyuma haya hayakuwepo. Ila Petro anasema kumbukeni manabii walitoa unabii kwa ajili ya saa hiyo. Piga Yesu makofi ya kutosha. Tamani turudie ili mtu uelewe zaidi. Anasema kumbukeni watakatifu wa zamani manabii walitoa unabii kwa saa hii ya kwamba wakati wa mwisho kuna matukio haya yatatokea. Na sasa yametokea, mnayaona. Maana yake mnapoyaona basi ndio mfahamu ya kwamba yu karibu milangoni anarudi. Unabii na nyakati za kukamilika kwa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea na unabii, tembea na wakati wa kutimia, ili ule wakati wa kutimiliza unabii uweze kukufungua wewe kufahamu majira uliopo. Haya majira yalitamkwa zamani, lakini yakaja yakatokea. Yanapotokea, unapoyaona, maana yake unajijua wewe uko nafasi gani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sisi tuko nyakati za mwisho. Wangapi wameona juu ya habari ya watu wanaowaka tamaa? Leo hii watu wanawakiana tamaa, hata mama na mtoto wake. Leo hii watu wanawaka tamaa kiasi anaenda kuzimu akachukue fedha. Anawaka tamaa ya mali mpaka anauza kiungo chake ili apate fedha. Yametamkwa haya mambo, na huu ni unabii. Wakati ule ulikuwa bado, lakini wakati wa kizazi hiki unatimia. Ndio maana kwa macho yetu tunayaona, hata kama hatukuona kuzaliwa kwa Kristo, lakini mifululizo ya kinabii ilitudhihirisha Kristo alizaliwa. Lakini pia tunajua alikufa hata kama hatukumuona akifa. Lakini tunathibitisha na haya nayo yanatimia, kwa maana yalitamkwa zamani na leo tunayaona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapoyaona matukio haya, maana yake jitahidi kutengeneza mwili wako wa mbinguni kwa kutembea kwa haki na kwa ukamilifu. Maana mwili wa mbinguni hauji kwa muujiza unapofikiri. Ni maandalizi yanayoandaliwa na Roho Mtakatifu na neno ndani ya mtu. Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro akazungumza, mkijua kwanza neno hili kwamba katika siku za mwisho, mstari wa 3, katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Nyakati za mwisho, Petro anasema mkijua ya kwamba nyakati za mwisho. Wangapi wanaona kwamba tuko nyakati za mwisho? Kwa nini? Kwa sababu unabii unapotimia, matamko ya kinabii yanapotimia, ndipo yanapotudhihirishia kwamba ule mwisho uliotamkwa unakaribia. Anasema mkijua ya kwamba wakati wa mwisho, nyakati za mwisho kabisa, watakuja na dhihaka zao. Moja, watasema iko wapi ile ahadi? Yametokea. Mpaka makanisa leo yako makanisa yanafundisha hakuna mwisho. Lakini achia hao watu mmoja mmoja. Nilikuwa na peruzi juzi juzi hapa kwenye mtandao, nikakuta mtu mmoja anasema hakuna mambo ya kiama sijui nini, uongo, hakuna kitu kama hicho. Ndio hawa mmeonapo hayo, Yesu akasema changamkeni. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, nipewe kuchangamka, maana niko nyakati za mwisho. Unabii umedhihirika katika macho yangu, maana umeyaona mambo haya. Hawa wengine walikuwa wanayatamka hayajatokea, lakini yalitamkwa kama unabii, wewe unayaona yakitimia. Maana yake tuko nyakati za mwisho. Tengeneza njia zako, tengeneza mwenendo wako. Usijidanganye kwamba mwili wa mbinguni unavikwa kwa muujiza. Haitatokea ile neema ya mwivi msalabani. Hamna. Hamna, mtu wa Mungu nakwambia.
Ya mwivi msalabani amefika anaangikwa na dhambi zake pale. Usitegemee jambo hilo. Wakati huu Roho Mtakatifu ameachiliwa duniani kuliandaa kanisa. Ameletwa kutuandaa kuvikwa miili ya mbinguni ambayo ina taratibu zake. Maandalizi ya kupika chapati yana utaratibu wake unaofuatwa. Maandalizi ya kupika maandazi yana utaratibu wake unaofuatwa. Na maandalizi ya mtu anayeenda mbinguni kuvikwa mwili wa mbinguni uko utaratibu wake. Usipofuata huo, lile unalolitegemea haliwezi kuwa. Usipofuata hatua za kutengeneza maandazi ukatengeneza mikate, wewe tegemea kuvuna mkate, si maandazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotazamia kuvikwa mwili wa mbinguni, tazamia kuyaandaa mazingira yanayokuvika mwili wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unaelewa ninachozungumza, na neema ya Kristo iwe kwa wingi kwako. Tunaandaa haya matukio, ila hatuandai kutegemea muujiza, ila tunaandaa haya matukio. Nakwambia Eliya alinyakuliwa kwa sababu gani? Yasome maisha ya Eliya, utajua alikuwa na sababu ya kuvikwa mwili wa mbinguni. Hakuenda tu pupulu pupulu amepotea, hakuna. Alikuwa nani na wakati alijiandaaje? Bwana akupe maandalizi kwa jina la Yesu. Bwana akupe maandalizi. Kwa tunapoona matukio haya, tunapoziona dhihaka hizi, tunapoona changamoto hizi, tunapoona unabii unapotimia, maana yake ni nini? Maana yake umekaribia wakati wa kutoka kwetu duniani. Na nilikwambia wiki iliyopita, kutoka kwako ni kutoka kwa Roho Mtakatifu duniani. Hilo jambo litathibitika, utanielewa. Roho Mtakatifu akiwepo, unajua maana yake ni nini? Ni Mungu amekuwepo duniani. Na Mungu akikuwepo duniani, Mungu wa miungu, shetani hawezi kutawala. Na ndio maana leo hii shetani unafanya dhambi, shetani anataka kukua, lakini liko lizuialo. Pige Yesu makofi. Huvi unaingia kwenye toba. Wakati unakuja ambao haiwezekaniki toba kufanyika, haiwezekaniki maombi kufanyika, haiwezekaniki. Kwa nini? Mungu atakuwa amekaa kimya, ameacha dunia kwa adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu tunatazamia tutaondoka naye kwa sababu gani? Kwa sababu aliletwa kwa ajili yetu na anakaa ndani yetu, yuko kwetu, anaishi kwetu, tunakula naye. Nani amekula na Yesu? Nyosha mkono kama umewahi kula na Yesu. Piga Yesu makofi. Hayo ni mambo ya kinabii na ni mambo ya ufunuo na ni mambo ya kiroho. Tunaposikia anaposema Yesu atakaa kwetu, atakula kwetu, atatembea kwetu, ni uwezo wa Roho kukaa ndani yako. Ukimega mkate umemega pamoja na Yesu. Ukihubiri neno unahubiri pamoja na Yesu. Ukitembea barabarani umetembea pamoja na Yesu. Ukienda kwa ajili ya miujiza umefanya pamoja na Yesu. Mahali popote ukilala, Yesu yuko hapo amelala pamoja na wewe, kwa sababu hatukuambiwa huyo Roho atakaa kwa kipande na kwa kipande atabaki. Ukienda chooni, sisi si kama wale ambao wanaenda chooni anasema hawezi kufanya ibada. Sisi hata ukiwa chooni, Roho Mtakatifu yu pamoja nawe. Katikati ya maji mengi, Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Katikati ya machozi mengi, Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Aliachiliwa kwetu kwa saa nzuri na saa mbaya, na alipoletwa kwetu Biblia ikasema akae nanyi hata milele. Lakini dunia haitakaa na Roho Mtakatifu hata milele. Leo hii dunia inatazama kwa mbali matendo ya Roho Mtakatifu. Kuna saa inakuja haitakaa yaone matendo ya Roho Mtakatifu. Bwana akupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema tuko nyakati za mwisho. Fanya maandalizi ya mwili wako wa mbinguni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yuda, tuendelee kusoma ili uelewe zaidi. Yuda ni kitabu cha mwisho kabla ya Ufunuo. Uenenda Ufunuo, rudi ukurasa mmoja, utaona kitabu cha Yuda. Na tusome sura ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 18.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yuda 1:17 imeandikwa, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani
Ndiyo. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno ya kinabii yaliyonenwa zamani.
na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia yapo wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki,
Ndiyo. Ndiyo. Wakati wa mwisho watakuwepo watu wenye kudhihaki.
wakifuata tamaa zao wenyewe za upotevu na upotevu.
Na Yuda anarudia kuonyesha tamaa na dhihaka. Hivi vitu vikubwa ni vya mwisho mwisho mno. Watakuonekana wakati wa mwisho watu wenye kudhihaki, watu wanaojua kudhihaki, watu wanaojua kufanya dhihaka, lakini wataonekana watu wafanyao tamaa. Endelea kumalizia.
Watu hao ndio waletao matengano.
Panatosha mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo unapoona tamaa, kijana mdogo wa kiume ana wanawake 6, ana huyu, ana yule, ana yule, hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa. Mtu ameoa mke wake mzuri, anatafuta na mke mwingine na mwingine. Hiyo maana yake ni tamaa. Unapoyaona hayo ndipo ufahamu kwamba ni wakati wa mwisho. Yuda anazungumza vitu hivi, Petro alizungumza na ananukuu kwamba kumbukeni wa zamani walituambia nyakati za mwisho hayo yatatokea. Leo hii mtu anatamani kuwa mweupe hata kama ni mweusi, anachukua gharama ya fedha akanunua weupe dukani. Tamaa, tamaa. Mtu anatamani, ana mke lakini anatamani awe na mwingine. Na hiyo imekuja hata makanisani. Nimefuatilia, wamefika mahali wapo watu wanasema ni wapi kwenye Biblia iliandikwa tuwe mke mmoja? Mapepo wasiofahamu Biblia na neno la Mungu. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume mmoja, hakuumba wakina hawa 200 pale. Pige Yesu makofi. Haiwezekani. Mke ni mmoja, mume ni mmoja. Mungu alimuumba mtu mmoja mwanaume na akamuumba mmoja mwanamke. Kama angejua Adamu anapenda kukaa na wake wengi, angewaumba wengi 15. Makofi kwa Yesu aliye hai. Lakini leo hii watu wanataka hata kugeuza Biblia, waseme hakuna palipoandikwa tuwe na mke mmoja. Wanaanza kuleta tamaa ziingie kwenye makanisa. Na wapo wachungaji, ana mke halafu anatafuta na kimali. Si hata maandiko si wanafundisha hata kwenye mitandao unaona. Mwingine mmoja mtu asiyefahamu Bwana, pando la shetani, anasema msichana au kijana uwe na wachumba hata 15. Uwe na wachumba 15. Pastor anafahamu. Kama si yeye hiyo clip mimi nilimrushia nikamwambia angalia tuliko. Uwe na wachumba 15 halafu uambie nini? Nikamwambia mchungaji, huyu ni pepo kwa sababu haikusema hivyo Biblia. Tena nakumbuka pastor akaniambia hata huyu nani? Baba yake mlezi wa Yesu, Yusufu.
Yusufu.
Yusufu alikuwa mchumba wa mchumba mmoja. Biblia ndio hivyo inavyotufundisha. Unakujaje kwangu na wachumba wanne unasema mchungaji na wachumba wanne na niendelea kuniombea nimpate mmoja ni yupi? Ili